Na huku taifa linapoendelea kupambana na janga la korona, sasa imebainika kuwa wakazi wengi wa kaunti ya Pokot Magharibi wanalalamikia uwezo wao wa kununua maski na vieuzi, huku wengi wao wakiishi bila mapato imara. Collins Shitiabayi na taarifa hiyo.
Huku ikizingatiwa kuwa kaunti za Turkana, Trans Nzoia na Amudat nchini Uganda ambazo zinapakana na kaunti ya Pokot Magharibi tayari zimeandikisha maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Wakazi wengi katika kaunti ya Pokot Magharibi wanakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa mahitaji ya kimsingi ya kukabili COVID-19.
Hawana uwezo wa kununua hizi face masks, hawana uwezo wa kununua hizi sanitizers.
Gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi Profesa John Lonyangapuo akisema japo ni wakazi ambao wameishi katika tamaduni ya kudumisha usafi, pana haja kwa mashirika na serikali kushirikiana na serikali ya kaunti kusambaza maski, vieuzi na sabuni kwa wakazi hao.
Anashinda hata wewe yako uliwacha sabuni nyumbani na mimi yeye yako na so kufundisha hawa wamejua. Pia kuna sabuni tumeomba MD KVDA, mkipata ile ya kawaida bar soap, mkipata ya miti mingi sana, just give it to us, tunapeana a few in a location, wenyewe wanakata in small pieces na inafungwa hapa strictly for use ya mkono.
Haya yanajiri huku shirika la ustawishaji wa bonde la Kerio KVDA likianzisha mikakati ya kuwakinga wakazi hao kwa kuhakikisha wanapata maji safi, maski na vieuzi inayolenga zaidi ya familia 5,000 katika eneo hilo.
A boundary or a border county. It borders Uganda in around Kacheliba, which I was there yesterday, and realized that there's a lot of cross-border trade between the counties and I mean the two countries. So these are very risky and vulnerable county. So we thought that this initial step that we need to support.
Wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi wameitaka serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti kufanya hima ili kuhakikisha wanapata bidhaa muhimu katika vita dhidi ya COVID-19 katika eneo hili. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.